Nataka nimwagize waziri wa utalii sasa kwamba aone uwezekano wa kufanya mapitio ya kanuni za fidia kwa wale ambao wanaingiliwa kwenye mashamba yao. Wakaangalie kanuni za fidia na waone basi kwamba kweli fidia inayotoka inamlipa mwananchi jasho lake baada ya kuharibiwa mazao yake na wanyama. Lakini la pili ni barabara. Barabara hii mwanangu Januari amekuwa akililia sana. Soni Bumbuli Korogwe akililia sana. Na baada ya kusikia kilio chake nikasema basi itangazeni, na nataka niwaambie tarehe 6 mwezi ujao tunafungua tenda kutafuta mkandarasi na barabara itaanza kujengwa. Tunakwenda kujenga kilomita 22 kuanzia Soni kuelekea Bumbuli na kilomita 9.3 zitajengwa kuanzia kwa Meta hadi kwa Shemsi. Tutakwenda polepole, tunaanza hapo na polepole tutakwenda. Lakini pamoja na hayo niseme kwa Tanga pia tumekwenda kujenga barabara ya Bagamoyo Pangani Tanga ambayo nayo inaendelea, na kesho kutwa nikiwa Pangani takwenda kuweka jiwe la msingi au kuzindua daraja la Pangani, jiwe la msingi la daraja la Pangani, lakini na barabara yote. Lakini zaidi ya hapo tunaifungua Tanga kwa kuiunganisha Tanga, Zanzibar na Pemba, au Tanga, Unguja na Pemba kwa usafiri wa kwenye maji, kwa sababu kisiwa cha Pemba kwa kiasi kikubwa wanategemea mazao ya kilimo kutoka Tanga.